Nyingine tena ambayo Mungu ametupa kupata nafasi ya kipekee kabisa ya kuweza kuanza siku na yeye. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachosema ushuhuda wetu. Ushuhuda wetu. Jana tuliweza kuangalia na tuliishia kwenye kile kitabu cha Waebrania ule mlango wa 11 mstari wa 5, na nitaanzia hapo. Waebrania 11:5 anasema, anaonyesha ni kwa jinsi gani Enoko alivyohamishwa na Mungu asije akapata mauti, lakini wakati huo anahamishwa na Mungu asije akapata mauti. Biblia inasema alikuwa ameshuhudiwa ya kwamba amempendeza Mungu. Kwa ushuhuda wako ulio nao, ushuhuda unaoshuhudiwa kwa yale unayoyatenda, ndio ambao unakuinua viwango vingine kiimani, ndio ambao unakuinua katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wapendwa katika Bwana, kibibilia ushuhuda unatusaidia au unamsaidia mtu kupata hekima ya kimungu au kuongezewa hekima ya kimungu. Unaposhuhudiwa yaliyo mema na unapomshuhudia mwingine habari za Kristo, inakuongezea kupata maarifa mapya ya Mungu mwenyewe. Neno la Mungu kutoka Zaburi ya 19, Zaburi ile ya 19 mstari wa 7, neno la Mungu linasema hivi: sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi. Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima. Sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi. Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima. Ushuhuda wa Bwana. Anapozungumza habari ya ushuhuda wa Bwana, ni namna ambavyo tunaweza tukamshuhudia Mungu katikati ya watu wengine. Unapomshuhudia Mungu katikati ya watu wengine kupitia maneno, kupitia kazi, kupitia namna unavyoishi maisha yako kwa ujumla, hekima ya Mungu inakuwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ushuhuda wetu sisi hakika unatokana na Mungu mwenyewe, maana Mungu mwenyewe alimshuhudia mwana wake kwetu, alimshuhudia. Na kama sisi tutashindwa kumshuhudia Mungu katikati ya wasiomjua Mungu, basi hata wokovu tulio nao utakuwa ni bure. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa katika Bwana, ushuhuda mkubwa tulio nao ni kumshuhudia Yesu Kristo na ukuu wake kwa watu wote. Kumshuhudia Yesu Kristo na ukuu wake kwa watu wote ili wamwamini. Haleluya. Na huwezi kuwa shuhuda mzuri na kusababisha watu wengine wamwamini Yesu Kristo kama wewe ufanani na yale ambayo yanafundishwa na Yesu Kristo mwenyewe. Yesu Kristo alikubali kujishusha, akakubali kuteseka, akakubali kudhalilishwa. Na kitabu cha Injili ya Mathayo mlango wa 5 mstari ule wa 10 na ule wa 11, neno la Mungu linazungumza, heri mtu yule anayekubali kuonewa na kusemewa kila neno baya la uongo kwa ajili yangu, furahi na kushangilia, maana ndivyo walivyofanyiwa manabii waliokuwepo kabla yenu. Haleluya. Kwa hiyo tunafundishwa roho ya unyenyekevu na Yesu Kristo. Alinyenyekea mpaka mwisho. Tunafundishwa roho ya kushuka, alishuka mpaka mwisho. Tunafundishwa roho ya uvumilivu ambayo Yesu Kristo alituonyesha katika uvumilivu. Kwa hiyo tunapomshuhudia ni lazima yale aliyoyatenda yaonekane ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu toka waraka wa kwanza wa Yohana Waraka wa kwanza wa Yohana ule mlango wa 5. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5 mstari wa 9b, tutaendelea nao mpaka mstari wa 21. Waraka wa kwanza wa Yohana ule mlango wa 5 mstari wa 9b hadi mstari wa 21. Neno la Mungu linasema hivi. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5 mstari wa 9 na kuendelea. Kile kipengele cha B anasema, tukiupokea ushuhuda wa wanadamu, ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi. Kwa maana ushuhuda wa Mungu ndiyo huu, kwamba amemshuhudia mwanawe. Yeye aaminie mwana wa Mungu anayo huo ushuhuda ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili upate ushuhuda wa Mungu ndani yako, ni lazima uweze kumshuhudia mwana wa Mungu katikati ya watu. Na ili uweze kumshuhudia mwana wa Mungu katikati ya watu, ni lazima ukubali kuwa mfuasi wa Yesu. Na ili uweze kuwa mfuasi wa Yesu, ni lazima ukubali kuacha dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana dhambi ndio ambayo inatutenga na uso wa Mungu. Dhambi ndio ambayo inatutenga na mapenzi ya Mungu. Dhambi ndio ambayo inatuweka mbali na Mungu ambaye tunamtumikia. Ukiweza kushinda dhambi, utakuwa umeweza kumfuata Yesu aliyekuwa hana dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini akauvaa mwili wa dhambi, akakubali kuteswa ili mimi na wewe tuokolewe. Kwa hiyo anasema ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi. Kwa hiyo tunatakiwa tumshuhudie Mungu na ukuu wake katikati ya watu. Yeye amwaminie mwana wa Mungu anao ushuhuda, mstari wa 10. Yeye amwaminie mwana wa Mungu anao ushuhuda ndani yake. Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa mwongo, kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanaye. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya ushuhuda wetu, tunazungumza habari ya kumshuhudia Mungu katikati ya wasiomjua Mungu. Na tunapomshuhudia Mungu katikati ya wasiomjua Mungu, ni lazima tuendane na kile tunachokishuhudia. Haleluya.
Amen.
Lazima tuendane na kile tunachokishuhudia. Hauwezi ukashuhudia usichokifanya. Maana yake wewe unatakiwa ushuhudie kila ambacho unakifanya. Kwa hiyo lazima turudi pale pale pa kufuata sheria na maagizo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Mstari ule wa 11 anasema, na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huo umo katika mwanao. Mungu alitupa uzima wa milele, na huo uzima wa milele tunaoutegemea uko ndani ya Yesu Kristo. Na ndicho ambacho tunatakiwa tukishuhudie, ya kwamba sisi tunaishi kwa furaha kwa kuwa tunaamini tunaenda mbinguni, tuna uzima wa milele. Na huo uzima wa milele umetoka wapi? Kwa Yesu Kristo ambaye Mungu alimleta kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tuwashuhudie wengine waweze kumjua Yesu Kristo. Tuwashuhudie wengine waweze kumwamini Yesu Kristo. Tuwashuhudie wengine waweze kuvutwa. Hata wale ambao hawajui kama kuna mbingu wanaabudu miungu, basi wafunguliwe katika miungu wamwamini Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Na ili waweze kufunguliwa wamwamini Yesu Kristo na kumfuata. Wapendwa watu wa Mungu, ni lazima tukubali kuwa vielelezo ili tuweze kuwavuta wengine kuja kwa Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunapozungumza neno ya ushuhuda wetu, ni neno kubwa sana, japo ni dogo sana kulitamka. Limebeba mambo makubwa sana katika neno la Mungu tunalolisoma. Mstari wa 12 anasema, yeye aliye naye mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. Sasa ili uweze kumshuhudia mtu ambaye hamwamini Yesu Kristo, ya kwamba asipokubali kuwa na Yesu Kristo ndani yake hana uzima wa milele. Lakini akikubali kumruhusu Yesu Kristo akae ndani yake, anao huo uzima wa milele.
Ni lazima ukubali kuishi katika neno la Mungu ambalo linakuonyesha mlango wa kuendelea mbingu. Ni lazima ukubali kuchagua njia nyembamba ya kwenda mbinguni. Haleluya! Ujue kabisa kuna njia mbili, kuna njia pana na njia nyembamba. Njia nyembamba imesonga, utatukanwa, utasemwa vibaya, utaonewa.